Sasa kila mtu anakuja anachota anaondoka, anachota anaondoka. Na nikushukuru sana Mheshimiwa DC pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Wewe kweli ni kiongozi wetu, Mungu aendelee kukutunza sana sana, una moyo wa kipekee na kujitoa. Na hii ndio maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais. Lazima sisi viongozi tushirikiane kuijenga wilaya yetu, tushirikiane kujenga mkoa na nchi yetu. Mungu akubariki sana sana kwa ushirikiano unaotoa mkubwa pamoja na mkurugenzi wako. Na nyie ndio maana angalau unaona hata mkurugenzi anavaa tai, wewe fresh coat, dasi. Sisi unaona huku ndio shida hii tunatembea. Na sisi tunataka tufikie kama nyie, angalau tunaenda na mwendo wa show show. Kwa sababu gani? Yaani imekuwa ni shamba horera. Mimi nikushukuru sana. Huu mmoja utaleta matunda. Na mimi niwaombe wasomba mchanga na madereva na viongozi, fanyeni mtendee haki Mheshimiwa Rais. Kama kweli tungekuwa na nia ya kuwatoza hizo gharama zote TARURA wangewapiga faini wote. Yaani magari yangekuwa hapo sasa hivi tunapiga mnada. Hamjaona pikipiki za mwaka jana zimeuzwa hapo? Zinauzwa. Kesi ya hujumu uchumi haina dhamana. Alafu sasa unamwibia mwenye serikali. Alafu unashtakiwa na serikali. Mahabusu ni ya serikali. Tusifike huko ndugu yangu, mtaacha watoto yatima. Msiibe, msiwe na tamaa, mrizike, mtosheke. Ongeeni na bosi wenu. Sasa hivi tumesimama, na maana tunaenda umoja. Utasikia tena mwezi huu Mkuranga tunakaa. Kwa hiyo tunachotakiwa sio kwamba kuwabana, tunataka mfanye kazi ambayo ni halali. Sasa hivi sasa tumekuwa tunatumia ile faini ya kiwango cha chini. Kwa hiyo tumeona mtu anapigwa faini kwa wiki mara 5. Anaiba, anaiba, anaiba. Mwingine anatumia risiti mara 3. Umeona tathmini ya TARURA kwa siku zinaenda ruti 500. Yaani wewe tuseme hata 200. Lakini mkurugenzi hapa hajawahi kupokea hata ruti kwa siku 150. Ina maana kuna mtu hapa ile rushwa anayekula, kuna mtu anajilipa mishahara mitatu kwa mwezi. Anakuja ofisini anavyotaka, anatembea anavyotaka. Unaweza kukuta mwenzio anakula kuku wiki nzima ofisini. DC hata chapati huru, nashanga mwenzangu anatoa wapi mshahara? Kwa maana yeye anajifanya mzalendo, utaona sasa. Sasa sisi tusaidieni, asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Sisi tumekubaliana na Mheshimiwa DC mwenzangu, tumewasamehe na alielekeza TARURA wasamehe. Tumieni utu na heshima aliyotumia Mheshimiwa DC kuiheshimisha serikali. Tunajua mmeshatengeneza network kwa muda mrefu. Wanasema tabia mwanadamu kama na miaka 40 kubadilika ni miaka 40. We vunja hiyo rekodi, badilika. La sivyo utapoteza kazi yako, tutakukamata.